Tundu Lissu, Mheshimiwa Tundu Lissu, samahani kwa haya ninayokwenda kuongea, naomba unisamehe sana. Najua kula yangu moja tu, kula yangu moja ndio itakao kwa sababu ya wewe kukuangusha kupata madaraka. Najua kula yangu moja ndio itakuwa sababu ya wewe kukosa nafasi ya kuwatetea wananchi, lakini kula yangu hiyo sio ya mimi kuridhia wewe kuanguka, sio ya mimi kupenda wewe kuanguka, kutokukaa madarakani. Ni kwa sababu nimekata tamaa, ni kwa sababu nimechoka, uvumilivu umenishinda, nashindwa kwenda kusimama nipige kula nikuchague, kwa sababu naamini kuna huyu Farao, huyu Farao aliyesimama hapa juu ananyang'anya haki yetu, ananyang'anya haki yetu sisi wananchi tunaoitaka. Amenivunja moyo wa kwenda kupiga kura kukuchagua wewe, hata huko uliko inaniumiza sana, lakini sina sauti. Nisamehe mheshimiwa, nisamehe mkombozi wangu. Najua Mungu yuko pamoja na wewe, atakusimamia kila hatua yako unayotembea, kila hatua yako unayoipiga, utatoka salama na utashinda. Love you so much. Love you so much, Tundu Lissu. Mungu awe nawe.
Wapiganaji, habari za muda huu, no reforms. Ukisoma kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haisemi wanaangamia, wanaangamizwa. Maana yake kuna mtu nyuma anayefanya kazi ya kuwaangamiza ninyi na Watanzania. Inakuwa kama ile andiko mliandikiwa ninyi, tumeandikiwa sisi kwamba tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na ukijaribu kuangalia ni kukosa maarifa tumekosa, ndio maana tumekuwa tukiangamizwa kwa kiasi hiki. Kabla sijaendelea, hakikisha kwamba una like post yangu, una comment neno hatutatiki gizani, na kisha nisaidie kushare. Na kama hujanifollow, ni follow. Unajua mtaji wa maskini ni nguvu zake, lakini mtaji wa tajiri ni nguvu za maskini. Umewahi kujua hicho kitu? Kwa nini inakuwa hivyo? Ukweli ni kwamba hakuna tajiri anayetaka wewe utajirike, kwa sababu ukitajirika hautamtumikia tena. Hakuna tajiri anayetaka ujikomboe, kwa sababu siku ukijikomboa hautamtumikia tena. Na kwa sababu hiyo, ili ujikomboe, usitegemee iko siku tajiri atakuja akupe mtaji, kwa sababu akikupa mtaji hutamtumikia tena, hutakuwa mtumwa wake tena. Sasa maana yake ni kwamba ninyi mmeona matajiri wamekaa wakachanga bilioni 86 kwa usiku mmoja. Matajiri wamekaa. Ninyi maskini ambao mtaji wenu ni nguvu zenu, hamtaki kupigana, hamtaki kupambana, mnategatega. Nataka niwaambie, haitakaa itokee. Serikali hii iwasaidie ninyi mtoke kimaisha, kwa sababu siku mnatoka kimaisha mtakuwa na kiburi, haitaweza kuwageuza geuza kama inavyowageuza kama chapati tena. Anyway, bado tupo tunaendelea kupigana. Tumekubaliana kwamba tunaendelea kupigana kwa ajili ya taifa hili. Niwaombe maskini tuungane pamoja, tuunganishe nguvu zetu pamoja, kwa sababu nguvu zetu ndio mtaji wetu. Niwaalike siku ya Jumatano ya tarehe 20 nitakuwa na press na waandishi wa habari na nitakuwa live TikTok pia. Kwa hiyo kama hujanifollow hakikisha kwamba unanifollow. Nisaidie kushare post yangu pia. Comment neno hatutatiki gizani, lakini pia like. Asanteni sana, muwe na siku njema.
Huyo Tahilso ambaye anakuja kutuita sisi malaya, yani mtu yote anayemsema rais anamuita malaya mbele ya vyombo vya habari. Niwaambieni, nimepata taarifa huyo ndo mtekaji ambaye ameteka watu karibia watano. Sasa Samia akampa go ahead, kawatukane useme kwamba wale ni malaya wamelipwa. Ina maana Samia wewe umemwahidi cheo huyo Tyson anayejifanya hivi rais gani? Eti rais naye anajiita eti rais wa wanafunzi wa chuo sijui kikuu, si wa chuo cha juu. Hivi mnachukua Mnachukuaje huyo muuaji ambaye ameua watu watano, huyo Tyson, alafu mkuja kuambiwa na rais kwamba sisi tukisema serikali aje aseme kwamba sisi ni malaya, kwamba sisi tumelipwa mbele ya vyombo vya habari. Kama tuite sisi ni malaya, Samia tumuite nini? Maana Samia ndio kiongozi wa machangudoa wote duniani, ametombwa na kila kiongozi. Wewe Tyson unatuita sisi malaya. Mama yako mzazi wakati anafilana na babako akukuzaa wewe choko ambaye hudindi, unakuja mbele ya vyombo vya habari. Sisi tunaongelea kwenye simu zetu, tunapost kwenye peji zetu. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kutaka asisikilize akapita kushoto, ama wewe umeenda kwenye vyombo vya habari unaita watu malaya wanaokosoa serikali. Kwa hiyo serikali, Samia anavyoua watu hivi, Kikwete anavyoua watu hivi, tumchekee? Ambavyo muda wa nani, muda wa urais umeisha, ambapo anakuja kuforce kuchukua nini fomu ya kuombea urais. Kaambiwa na nani? Muda umeshaisha muda wake, kwa sababu ilikuwa ni 5 years, ni 10 years. Akaamua Magufuli for 5 years, kwa miaka 5. Miaka 5 mingine yeye amekuja akachukua yeye baada ya kumuua Magufuli. Kwa hiyo miaka 5 si miaka 10 ukijumlisha. Sasa anachukua fomu ya nini ya kugombea urais? Tukiongea tunaitwa malaya. Yeye ndio malaya mbovu, tena malaya dunia nzima. Amekutuma kuja kuambia sisi ni malaya, kwamba sisi tumelipwa. Kama tumelipwa, tumelipwa na Samia. Samia Suluhu Hassan ndio katulipa sisi tumtukane na tumseme kwa maneno makali. Yeye ndio katulipa. Huyo huyo malaya mbovu. Na ni hafai, katuambia kabisa ni hafai kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ataua watu, atateka watu, atafunga watu bila kosa lolote, ili mradi tu awe rais yeye na Kikwete. Una lingine la kuongea? We Tyson, si ndo Tyson, ndio Tyson, si ndo nani? Unakuja kuropoka.
Mheshimiwa, anasoma kuhusu P2. Mimi ninaitwa Dash Dash, ni fundi umeme wa Mbeya Iganzo. Nilikopo katika kazi zangu nikaona mwenyekiti wa Chadema Lissu akisema kwamba atazuia uchaguzi. Hii ndio nia ya kupata mabadiliko. Nilivyoona hivyo nikaenda kijiweni kwetu ambako tunapataga kahawa, nikaanza kuambia wenzangu kwamba tuzuie uchaguzi, tukinukishe, tukaanza kuandaa na mawe, lakini baadaye kuna mtu tulimwona pale hata tumjui, akaenda, nikashangaa nikapigiwa simu, njoo njoo nini umeme, unitengenezee umeme, kumbe ni polisi. Peace. Mimi naitwa Desh, nakaa Desh, nimesoma shule ya Desh, shule ya msingi mpaka sekondari Desh, ni dereva bodaboda. Mimi nilikuwa nimeenda kwenye mkutano wa mwenyekiti, nikamsikia akisema kwamba atahamasisha kufanya vurugu, atazuia uchaguzi, akisema no reform no election. Na mimi nikaenda kupanga, nikahamasika, nikaanza kufanya njama na wenzangu, tukapiga simu polisi, tukakamatwa, tukaambiwa tutoe maelekezo mpaka leo hii hapa. Ndugu wakili, sasa mheshimiwa, kuna ushahidi wa video wenye dakika 5, flashi, diski, pia pia pia. Mshtakiwa sasa mwenye kesi ya uhaini. Mimi sijakataa kwamba nilisema no reform no election. Sijasema mara moja, sijasema mara tano. Nimesema zaidi, nilisema kwenye mkutano wa Mbeya, nilisema kwenye mkutano wa Songwe, nilisema hiyo sio kesi ya jinai wala sio kosa la uhaini. Mheshimiwa, nilihamasisha vipi kwamba mimi ni mhaini? Nilimtumia mtu barua mmoja mmoja au nikachapisha kwenye mitandao yangu? Mmesema tu mliona Jambo TV. Nilichapisha kwamba tufanye hivi na hivi. Mimi niliwaambia watu wakafanye fujo. Kwa nini mtu asifanye matendo? Nilifanya kiambatanisho gani ambacho kinaendana na uhaini? Uhaini nilipindua serikali. Nilimtishia rais. Sasa wanasheria sasa wa serikali. Oh, ulimtishia, umetishia serikali. Alitishia serikali, alifanya kitendo cha kutishia serikali. Haya, mshtakiwa. Kama mimi nilitisha serikali, kutisha serikali, kutisha bunge, kumtisha rais, kutisha jeshi, nilifanya hivyo, nilisema no reform no election. Kwa hiyo mshtakiwa, lakini sasa Hapo naendea juu juu tu kistori, nikiwadisia kimoja kimoja tutakimaliza. Mshtakiwa, una mashahidi? Ndio mheshimiwa, mashahidi wangu watapenda wawe wazi, watumiwe ikiwezekana barua. Shahidi wangu namba 1 ni Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia. Shahidi yangu namba 2 Filipo. Namba 3 Kassim Majaliwa. Maana wao ndo wanajua kama niliwatisha, wajua waseme niliwatisha. Basi. Mmeshikwa pabaya kipindi hichi. Hakimu anajua mwenyewe jaji anavyokiongea. Mshtakiwa siku hizi mmempata. Yaani hapo mmekuja kujifunza sheria. Yaani mmekuja, yaani ni kama mmemkamata awafundishe sheria. Tulitoka pale wana Chadema tunasema pam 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 pam.
Na mimi nawaambia safari hii tunaenda kuing'oa CCM madarakani baada ya kuwa imepoteza uelekeo na kufanya uonevu mkubwa kwa wananchi. Wananchi hawa walioiweka madarakani serikali ya CCM imegeuka badala yake ni kufanya uonevu, dhuluma, upendeleo. Ukishakuwa mtoto wa maskini kama akina Mpina unafukuzwa kabisa na CCM. Ili
Hivi mbona naona kama huyu Luhaga Mpina amepoteza mvuto wa kusikilizwa? Yaani bora alivyokuwa angalau CCM. Kama vile kapoteza mvuto wake wa kisiasa, maana alikuwa tunaona na mpinzani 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 ndani ya chama. Lakini sasa hivi naona watu wanamshambulia sana. Watu wanamshambulia. Nini kimetokea mtumishi? Au mambo ya asali? Yaani hii dunia ukilamba asali, asali haina heshima. Asali haina heshima. Yaani ukilamba asali biashara yako imeisha. Sasa nini kimetokea kwa Luhaga Mpina? Mbona kama kapoteza mvuto wa kusikilizwa? Nini kimetokea kwa mheshimiwa Luhaga Mpina aliyekuwa mbunge wa Kisesa?
Jamani, tuendelee kumpiga kwa nguvu zote huyo Samia Suluhu Hassan. Hatufai, hatufai wa Tanzania, hatufai kuongozwa na Rais Kilanza, hatufai kuongozwa na rais asiyejua maana ya kanuni, hatufai kuongozwa na rais anayelazimisha tumpende na wakati wa Tanzania milioni 60 70 hatumtaki. Azomewe, apigwe mawe, atukanwe, apewe kashfa ambazo zote anazo. Ni fisadi, ni muuaji, ni mtekaji, ni mnyanyasaji. Ukiongea ukitaja jina lake unapotezwa. Sasa ngoja nikwambie Samia, nitakutaja na nitaongea ufisadi wako wote na mauaji yote uliyofanya bila kuogopa mtu yoyote na bila kukuogopa wewe. Na hao wote wanaonitukana au wanaokuja kwamba kunibeza kwamba mimi nakusema kwa maneno makali, lazima tukuseme kwa maneno makali kwa sababu wewe ni muuaji, wewe ni fisadi. Unatakiwa tukwambie kwa maneno ya kukuchekea kwamba hey, jamani tumpigie makofi Samia, tukupigie makofi. Yaani hata kwa panga tukupigi makofi. Uraisi haukufai. Nimeshasema tena, hata kuwa diwani wa nyumba 10 hufai. Wewe unakofaa kwenda ni jela, tena ukanyongwe haraka sana iwezekanavyo. Wewe pamoja na mwanaume wako huyo Kikwete, kama inawezekana na mke wa Kikwete ambaye ni Salma Kikwete, na huyo mtoto ambao ni Ridhiwani Kikwete, na wengine wote, watoto wako wote hamfai, hamtufai kwenye jamii. Nyie ni kansa ya taifa, nyie ni ukimwi ambao huwezi kutibika. Nyie hapo Samia, Kikwete, akija hata huyo rais wa Zanzibar Mwinyi, hamfai. Mwinyi umekuja kuwa rais wa Zanzibar wakati babako alikuwa ni rais. Sio mambo ya kupeana peana vyeo, kuangaliana angaliana, kutiana tiana huruma hakutakiwi. Nasema tena, hamfai, hamfai, hamfai tena.
Yaani hamtufai kwa ujumla. Ninaomba jeshi la nani, wanajeshi mfanye utaratibu kumtoa huyo mwanamke. Haya yanayoendelea yote mnayaona. Uonevu kwenda kumweka Lissu ndani, na sio Lissu tu, ameua watu wengi yeye pamoja na Kikwete. Unaona ambapo shikamana Kikwete sasa hivi ni kusafiri huku, mwanamke wake Samia huku. Samia akiwa hayupo Kikwete anashika ofisi. Huo sio utaratibu. Huo sio utaratibu kabisa. Tunataka wagombea wachaguliwe na sisi wananchi. Tuchague wagombea tunaotaka sisi. Naomba kila mtu achague rais anayemtaka wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo chini aandike jina lake. Anayemtaka rais wa Tanzania aandike jina lake hapo. Nitakuja nitaangalia na nitakuja nitaongea rais ambao wananchi wote wanamtaka. Na naombeni muendelee kunifollow kwa wingi kwenye page yangu hii na page yangu hiyo nyingine zote za TikTok. Na pia Instagram, mje mbona hamji Instagram nani Facebook? Tuwaonyesha hawa mafisadi hii miuaji kwamba tuna umoja na tumeshikamana ili waweze kung'atuka kwenye viti vyao. Viti vya urais ni vitamu lakini ni vichungu kama mwarobaini. Samia, kitu ulichokikalia hicho kitakutokea puani, nakwambia kabisa, kitakutokea puani.
Inafika hatua unajiuliza, kwani kosa la mtu huyu ni nini hadi anatukanwa, hadi wanakodishwa malaya wa kimataifa huko Korea, Japani? Unajiuliza kosa lake ni nini? Mfano mzuri, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kosa lake ni lipi? Mtuambie kosa lake ni lipi hadi imefikia hatua mmesema mmechoka, mmeamua kutukana yani mmeamua kukodisha watu watukane kwa niaba yenu. Kwa sababu ukiona watu wanakodishwa, wanatukana, wanamtukana kiongozi, that means anatukana kwa niaba aliyemkodisha. Uongo kweli? Hey, sasa imefikia hatua wale tulioko tunawaamini, tunawatumaini na kuwategemea sana, wameanza kuwekeza fedha kwa ajili ya matusi. Wakati nchi yetu tunasaka maendeleo, wao wanaamua kutapanya fedha kwa ajili ya matusi. Tumefikia hatua hiyo.